Tuangalie tena siasa ambapo mkataba wa muungano wa Kenya Kwanza uliowasilishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa unapendekeza kukitengea chama cha UDA viti vya rais na naibu wake, huku kinara wa ANC Musalia Mudavadi akitengewa wadhifa wa waziri mkuu. Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula anatupia jicho wadhifa wa spika wa bunge la kitaifa iwapo Kenya Kwanza itatamba katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, mkataba huo pia unaweka bayana majukumu ya rais, naibu wake na waziri mkuu.
Siku 89 kabla ya mchuano wa Ikulu, runinga ya Citizen inaweka paruanja mkataba uliotiwa saini na viongozi wa vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza na kuwasilishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anne Nderitu. Mkataba huo ulioandikwa na seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki umeorodhesha mpangilio wa serikali na ugavi wa nyadhifa. Chama cha UDA kinachoongozwa na naibu rais William Ruto kikitengewa nyadhifa za rais na naibu wake, wadhifa wa naibu rais ukimezewa mate na viongozi kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya. Mkataba wa Kenya Kwanza ukipendekeza kubuniwa kwa wadhifa wa waziri mkuu utakaotengewa chama cha ANC kinachoongozwa na Musalia Mudavadi, nao wadhifa wa spika wa bunge la kitaifa ukipokezwa chama cha Ford Kenya cha Moses Wetangula. Nafasi ya spika wa seneti imetengewa chama cha Pamoja African Alliance PA cha Amason Kingi. Kenya Kwanza ikinuia kubuni baraza la mawaziri lenye mawaziri 21 iwapo muungano huo utashinda uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Kando na viti vya waziri mkuu na spika wa bunge la kitaifa, katika mkataba wa Kenya Kwanza, Wetangula na Mudavadi wametengewa asilimia 30 ya nafasi za uteuzi serikalini, ikiwemo mawaziri 6 na miradi ya maendeleo katika eneo la Magharibi. Lakini nyadhifa hizo zina gharama. Sharti wawili hao kulingana na mkataba wapige mbizi eneo la Magharibi na kumzolea Ruto angalau asilimia 70 ya kura za urais zitakazopigwa. Kaunti nne za eneo la Magharibi, Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga pamoja na Trans Nzoia zina takriban wapiga kura milioni 2.5. Gavana wa Kilifi Amason Kingi aliyevuka sakafu kutoka chama cha muungano wa Azimio One Kenya alifanikiwa kujitengea wadhifa wa spika wa seneti pamoja na wafuasi wake kupewa nyadhifa katika mamlaka ya bandari nchini na miradi muhimu ya eneo la Pwani. Hata hivyo, naye atalazimika kufanya juu chini kumzolea Ruto angalau asilimia 50 ya kura zote za urais zitakazopigwa kaunti ya Kilifi iliyo na takriban wapiga kura 582,000 waliosajiliwa. Kinara wa maendeleo Chapchap Dr. Alfred Mutua anasaka wadhifa wa uwaziri iwapo Kenya Kwanza itashinda au uteuzi bungeni na kupigiwa debe kuwa kiongozi wa wengi au wachache. Gharama ya uteuzi huo ni kusaka angalau asilimia 35 ya kura zote za urais zitakazopigwa eneo la Ukambani. Kaunti za Machakos, Makueni na Kitui zina wapiga kura milioni 1.7. Mkataba wa Kenya Kwanza pia umeweka bayana majukumu ya rais, naibu wake na waziri mkuu ili kuzuia mikwaruzano ya uongozi na mamlaka inayoshuhudiwa serikalini baada ya uchaguzi. Naibu rais akitengewa majukumu ya uwenyekiti wa vikao vya mawaziri, kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya baraza la mawaziri, kufanikisha uhusiano wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti, kufanikisha utekelezaji wa miradi iliyofadhiliwa na wafadhili na kuboresha uhusiano wa tume za kikatiba na serikali kuu. Mkataba wa Kenya Kwanza ukipendekeza kubuniwa kwa wadhifa wa waziri mkuu kupitia agizo la rais katika muda wa siku 14 iwapo Ruto ataingia Ikulu. Baadhi ya majukumu yanayopendekezewa waziri mkuu ni kuwasaidia rais na naibu wake kufanikisha shughuli za serikali, kusimamia utekelezaji wa sera za serikali, kufanikisha taratibu za kisheria katika wizara na mashirika na kusimamia utekelezaji wa miradi na mikakati ya serikali. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.